Swala la bodaboda machinga lipo katika ukurasa wa 42 ya hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Tuelewe vizuri structure ya uchumi wetu ikoje. Niwapeni mfano, jimbo la Ubungo. Sisi tuna kata 8. Jimbo la Ubungo sisi tuna bodaboda 4891. Kimara 728, Mabibo 683, Makuburi 847, Makurumla 839, 655, 56, 645 na Ubungo 838. Kata ya Ubungo yenye bodaboda 838, bodaboda wanne ni masters. Bodaboda 21 ni graduate, degree ya kwanza. Hiyo ipo katika Dar es Salaam huko, wengi ni form 4, form 6 graduate. Kwa hivyo hii ni sekta muhimu. Sasa wakuu wa mikoa waelezwe na Mheshimiwa Waziri, mtupe tamko hapa. Hii tabia ya kutoa matamko ya kusumbua sekta binafsi yaishe. Tungetaka tamko hapa la waziri atueleze kwamba anapiga marufuku bodaboda kupigwa marufuku kuingia mjini. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ina vipaumbele 6. Kipaumbele cha 6 kinazungumzia kutoa kuajiri wafanyakazi milioni 8 kutoka sekta binafsi, kutoka sekta iliyo rasmi na isiyo rasmi. Tutapata milioni 8 tukianza kuwasumbua watu hawa? Hawa ndio waajira zetu hizi. Lakini tuliahidi, si Dar es Salaam tuliahidi kwamba tulitoa ahadi kwa bodaboda, hamtapigwa marufuku tena kwenda katikati ya jiji. Sasa tupate tamko la serikali kwamba hii tamko la jana ni la mwisho kusumbua bodaboda katika nchi hii. Hawa ndio wenye uchumi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Asante.